Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Tunaendelea kuzungumza katika viwanja hivi vya Malela ambapo watu wametokea kuwa wengi sana wakiwa hapa wakipata tiba, wakipata dua kutoka kwa gwiji hili la dua maeneo haya, gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati. Na hapa tutazungumza, bado tunaendelea kuzungumza na watu wawili watatu ambao waliofika maeneo haya ambao kutuelezea, kwa sababu sio kila mtu anakutana naye hivi, wengine wanakutana naye kupitia chombo cha Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Nipo na mama. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Salama.
Sawa. Kongamano letu leo hapa ni siku ya tano. Wewe kwako ni siku ya ngapi leo kuja?
Siku ya tano.
Siku ya tano pia. Kipi kilichokushawishi kusema kwamba tangu siku ya kwanza na mpaka siku ya tano nitakuwa hapa katika viwanja hivi?
Kimenishawishi dua.
Dua. Na daktari ulianza kumsikia ukiwa wapi labda?
Nikiwa hapa hapa.
Ukiwa hapa hapa ndio umeanza kumsikia Sheikh Sharif.
Ndio.
Unatamani nini labda akifanye pale dua, kwa sababu kila mtu kaja na kilio chake hapa. Kwa upande wako wewe kilio chako kilikuwa ni kipi hasa?
Maradhi.
Maradhi ambayo yanakukabili.
Ndio. Ndio.
Na daktari akisema tia nia, unatia nia, lakini unatia nia.
Natia nia.
Basi inshallah kila kitu kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Ndio. Inshallah.
Ndiyo, bado tupo katika viwanja hivi vya Malela hapa tukiongea, tukizungumza na watu wengine wawili watatu, hasa wakina mama wametokea kuwa wengi sana, wametokea kuwa wengi maeneo haya, wametokea kuwa wengi maeneo haya wakipata dua. Wengi wametokea maeneo haya kupata dua na wanaamini katika kile ambacho wanachokisema Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Kuna miamba hapa imekaa juu hapa kwenye gari ikifuatilia dua, na hapa kwenye gari hili kila siku, kila itwapo leo, hakuna siku ambayo watu huwa wanakosa. Jamani, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wazima kabisa.
Wazima.
Kheri sheikh. Upo vizuri?
Nipo vizuri.
Bwana, leo wewe siku ngapi leo kuwepo katika viwanja hivi?
Tangu mwadhala huu uanze na mimi nipo hapa.
Tangu mwadhara huu uanze.
Naam.
Na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ametembelea hapa Malela. Kabla ya hapa uliwahi kumuona wapi au uliwahi kumsikia akiwa wapi?
Nilishawahi kumuona Vikindu, nishawahi kumuona Mkuranga.
Ushawahi kumuona Vikindu, ushawahi kumuona Mkuranga.
Naam.
Na wewe ni mkazi wa huku?
Mimi ni mkazi wa Mkuranga.
Ni mkazi wa Mkuranga. Lakini umekuja kwa ajili ya mambo mengine au umekuja kwa ajili ya muhadhara wa Sheikh?
Yaani huku ni wazazi wangu pia, kwa kuwa kwa dua lipo nikaamua nikae kabisa kwa ajili ya dua.
Sawa, kipi ambacho kama kijana na doktori ni kijana mwenzetu pia naamini hivyo, unatamani kitu gani labda akufungulie kitu gani, kitu gani hasa akifanya dua labda wewe kwa kuwa umekuja kulia hasa
Yaani mimi katika maisha yangu nateseka sana swala la uchumi.
swala la kiuchumi?
Naam, na kwamba kila ninachokifanya katika maisha yangu sifanikiwi. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu ndani ya dua hili kwamba ifunguke yani milango yangu ya uchumi na milango yangu ya mafanikio katika maisha yangu yote.
Ndio. Ndio, Sheikh Sharif kijana mwenzetu huyu ambaye ametokea pale Mkuranga, lakini amesema hawezi kuacha dua la Sheikh lipite hivi hivi, hasa akiwa Malela hapa. Amekuja kwa wazazi wake, lakini pia kubwa zaidi alichokifuata ni dua kutoka kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Bado tunaongea na vijana, baadhi ya vijana. Kakaangu, habari yako?
Safi kabisa.
Bwana, nawe upo leo ni siku ya tano upo hapa? Au ndio kwanza siku ya kwanza?
Hapana, siku ya tano.
Siku ya tano. Sawa. Daktari anakutazama huyu hapa. Kitu gani hasa kama kijana unatamani akufanyie na umekuja kulia na kipi hapa?
Watu watamani ndo kama hivi kwenye mtaa wetu.
Ndio.
Ana nani?
Wewe ni mkazi hasa wa hapa.
Wewe hapa.
Na uchawi inavyosemekana hapa ndo kwenyewe. Ni kweli?
Sio padogo.
Pana uzito.
Kwa uzito.
Vijana maendeleo yanakuwa yanarudi nyuma baada ya kupiga hatua za mbele. Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Hatari sana. Siku ambao shehe ametoa jambo pale sokoni, wewe ulijisikiaje?
Afadhali kabisa.
Ulijisikia afadhali.
Tena tunamtaka atoke na Maulidi kabisa tumuone.
Atoe
Tunateseka japokuwa mimi sio mhusika wa huku, ila vijana wenzangu wanateseka.
ambao umekuwa nao na wanafahamu pia.
Ehe, maana kiasi kwamba naongea hivyo shehe wangu, ili soko lishaanza kuuza hapa bidhaa.
Ndio. Ndio, bidhaa ndio.
Watu walishakuwa wanakuja kuuza bidhaa hapa, ila hivi sasa hakuna mtu wowote anakuja kuuza mnada.
No.
Kwamba msema sehemu nini ni ngumu, na sio sehemu ni ngumu, biashara hakuna. Na sababu biashara hakuna, watu wapo, wananchi wanalitaka soko lije, bidhaa ziwepo, ila watu wenyewe wenye mji huo kwamba wanafanya yani ugumu ugumu fulani ili mradi mji usiendelee.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Mji uwe hivi hivi umepoa.
Sasa bora hapa ni mjini. Hapa yani hapa ni kuchangamka. Ukifika huko mbele kuna sehemu inaitwa Kisima, utasema hawakai watu.
Ndio. Do.
Kupo kimya na watu wapo.
Lakini watu wapo.
Yaani hata ukija ndani ya mwaka huu unaona hivi kama miaka mitano na kuja tena ni vile vile, hakuna mabadiliko yoyote.
Ndio. Ndio. Eh bwana.
Na kingine ni mkubwa ambaye wa mji huu.
Kumbe kuna mkubwa wa mji.
Japo sitaki nimtaje maana
Anazingatia itifaki, anasema kuna mkubwa wa mji, na daktari amesema kabla ya kuondoka hapa ataumbua. Hatujui ataumbua kitu gani, lakini wananchi wa maeneo haya wajue kuwa kuna mtu ataumbuka, mtu ambaye anasababisha maendeleo kurudi nyuma na anasababisha vijana kama hawa wakifanya majambo yao, baada ya kupiga hatua mbele wanapiga hatua za nyuma. Mimi naitwa Heri Mpingashari kutokea Firdaus TV, nyuma kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Awazi. Lakini hatujamaliza, tunaendelea kuzungumza na watu wawili watatu wa hapa Malela. Kakaangu hapa nimekutana naye. Asalamu alaykum kaka.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Namshukuru Mwenyezi.
Ni Mwinyi wa mtaa huu?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Wewe mzaliwa wa Tanga.
Yes.
Sawa. Hapa unakaa au hapa umekuja tu kutembea kwa ndugu na jamaa?
Hapa mimi kwa sasa hivi nani tuseme ndio maisha nimeanza hapa.
Kwa sasa hivi umeanzia hapa.
Ndio.
Umekuja muda gani labda? Tangu kufika una muda gani?
Hapa nahisi hapa na miaka kama naenda kama mwaka wa pili nahisi.
Unaenda kama mwaka wa pili.
Yes.
Sawa, hali ya kiuchumi hapa maeneo haya ikoje labda? Kama wengine wanavyosema kwamba hali ni ngumu.
Kaka nikisema niseme wewe utalia.
Ndio. Kabisa. Na mimi nilivyokuwa machozi yangu yako mbali.
Utalia she. She utalia.
Kabisa.
Yaani kifupi utalia.
Watu mnarudishana sana nyuma.
Tosha na nyuma sana. Sana sana sana.
Sana.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutokea shehe kama hivi na mambo mengine kama hivi yanavyoonekana jinsi yanavyotolewa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nashukuru Mungu.
Yes.
Na mmeona kabisa kwamba sokoni kaenda kulitoa jambo.
Baba ametoa mzigo. Japo tunaambiwa kuna mkubwa zaidi utatolewa, lakini kuna mzigo kaka umetolewa.
Sawa. Sawa, wewe unauzungumziaje? Kwa sababu kuna watu ambao huwa wanaubeza huu muhadhara na sehemu tofauti tofauti akienda huwa hawakosekani watu wa aina hiyo. Unawazungumziaje watu wa aina hiyo?
Shehe anayeliongelea swala hilo mimi namlaani kwa sababu amepita nani miji mingapi mpaka kufika hapa Malela, lakini ameshaona nini umuhimu wa Malela.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa anayeliongelea swala hilo mimi namlaani shehe wangu. Na kingine kitu cha mpaka mimi nifike hapa, niliposikia Sheikh Sharifu anakuja Malela, kwa sababu sikai mbali na hapa.
Ndio, ndio.
Mara mimi naanza kumuona Sheikh Sharifu tangu bado ana mwaka mmoja na nusu, alikuja Mombo.
Ndio. Ndio. Mama, hizo ndo habari ambazo ye mwenyewe huwa anazipenda zaidi. Tangu akiwa amekuja Mombo umesema.
Sawa kabisa. Alikuja Mombo, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Kipindi hicho anafanya muhadhara akiwa anabebwa.
Bado ni mdogo kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi mwenyewe kwa macho yangu kumuona anafaa kutengewa kiti pale msikiti wa Mombo mjini pale sokoni.
Ndio. Ndio, kabisa kabisa.
Ndio kitu na sasa nilipokuja kusikia kwamba Sheikh Sharifu anakuja pale Malela, kabidi ndio nije hapa.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kuja kushuhudia tena ndio yule nani kweli kumwangalia kweli ndio yule yule.
Ndio, kabisa kabisa. Karibu, ndio. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Sasa
Sheikh Sharifu huyo hapa sasa hivi anakutazama sasa hivi. Unamwambiaje wewe kama wewe umekuja kulia na lipi juu yake yeye ili mradi afanye dua na mambo yaende vizuri?
Sheikh, mimi namwombea Mwenyezi Mungu kwamba kwanza azidi kumweka kuwa bado yuko hai.
Ndio. Ndio, inshallah, amin.
Moja. Pili, yani naomba azidi kutoa dua, sio kwangu mimi tu, kwa watu wote walioko hapa kutokana na maendeleo ya hapa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Japo kuna watu wanazidi kuyakwamisha maendeleo ya hapa, lakini tunaomba atoe dua kwa ajili ya maendeleo ya hapa, ili kila mtu tuseme afurahi, ajue kama kweli ninaishi na chochote ambacho kile ambacho anakitilia nia yeye.
Ndio. Ndio, kabisa kabisa. Ndio. Tayib, tayib.
Ndio hicho.
Shukrani sana ndugu yangu. Hawa ni vijana wa maeneo haya ya Malela ambao wanalia kila siku, wanasema shukrani sana, Allah ametuletea kijana mdogo maeneo haya. Waamini kinachotokea sasa hivi kwa sababu wana imani na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kwa hichi ambacho anakifanya, kwa sababu juzi kushinda jana ametoa kitu kikubwa sana pale maeneo ya sokoni Malela sokoni, na vijana wenyewe wametoa ushuhuda huu, wametoa ushuhuda mkubwa sana kutokana na kile ambacho kilichokuwa kinaendelea maeneo haya ya Malela, na daktari ndio kimbilio lao. Wengi wameshukuru kwa kuja Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri maeneo haya. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Firdaus TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment, pia kusubscribe. Maeneo haya tupo na tunaendelea na majambo yetu inshallah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.